Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Moja ya video ambayo inatrendi sana kwenye mitandao ya kijamii ni video ya Diamond Platnumz akiwa kwenye after party ya Haji Sunday Manara pamoja na Zailisa. Diamond Platnumz ameweza kuonekana akiwa pamoja na Zailisa. Nafikiria matukio ya jana ya Diamond Platnumz na Zuchu mnayafahamu. Diamond Platnumz alitangaza yuko single, then baadaye akatangaza hawezi kuachana na Zuchu, na amekuja kulithibitisha hili kwenye video hiyo ambayo naitazama hapo, video ambayo inaonyesha wakiwa kwenye after party ya Haji Sunday Manara, wakiendelea kuenjoy, wakiendelea kufurahia maisha kweli kweli, jambo ambalo limepelekea mashabiki mbalimbali kuja kutia maoni yao na wamezungumza kuhusiana na hiki kinachoendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Walimwengu wamekuja akatia maoni yao baada tu ya video hii ambayo inamuonyesha Diamond Platnumz akiwa na Zuchu. Kama huyu hapa akaja akasema kwamba kwa hiyo hawa jamaa walikuwa wanatuchezea akili jamani. Yani Diamond Platnumz na Zuchu walikuwa wanatuchezea akili jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Diamond Platnumz hawezi kumwacha Zuchu hata siku moja. Diamond Platnumz hawezi kumwacha Zuchu hata siku moja. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mbona kwenye party hakuwemo na baada yake anaonekana kwenye after party. Unajua Zuchu hajaonekana kwenye party. Matukio mengi ya party Zuchu haonekani, lakini anakuja kuonekana kwenye after party, jambo ambalo mashabiki linawatia wasiwasi. Vipi, kulikoni tena? Diamond Platnumz aliingia mwenyewe na hatujamzoea hivyo Diamond Platnumz kuingia kinyonge hivi, kuingia mwenyewe Diamond Platnumz kwenye matukio kama haya huwa anapendelea sana kuingia na Zuchu, kuingia na mpenzi wake Zuhura. Lakini kwenye tukio hili la Haji Sunday Manara pamoja na Zailisa, usiku wa Haji Sunday Manara pamoja na Zailisa, Diamond Platnumz aliingia mwenyewe na matukio mbalimbali. Ni moja kati ya watu ambao walipendeza Diamond Platnumz, japo alikuwa hajavaa kala ambayo ilipendekezwa na wahusika, yani ilipendekezwa na Zailisa pamoja na Haji Sunday Manara. Kala ilikuwa ni black and the gold, lakini Diamond Platnumz alivaa maruni na alipendeza kinoma noma. Huyu hapa yeye akaja akatia maoni yake akasema kwamba jamani, kumekucha, njoo na my stationary. Diamond yupo na Zuchu live tena wakienjoy kweli kweli. Diamond Platnumz yuko na Zuchu tena wakiwa live wanaendelea kuenjoy kweli kweli. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mambo ni yapendayo haya, Insta imechangamka kweli kweli leo. Mambo ni yapendayo haya, Insta imechangamka kweli kweli. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Diamond Platnumz anampenda sana Zuchu. Kulikuwa na heka heka kweli kweli. Usiku huu ulikuwa ni usiku wa heka heka, usiku wa Haji Sunday Manara pamoja na usiku wa Haji Sunday Manara pamoja na Zailisa. Oh, watu walipendeza kweli kweli, watu walidamshi. Lakini wengi wao wanadai ya kwamba Zuchu hakutokea kwa sababu labda ya Alia. Unajua Alia ni moja kati ya watu ambao walikuwa na hosti tukio hili, walikuwa na Galibu, walikuwa na hosti tukio hili, walikuwa na Galabi, sio Galibu, walikuwa na Galabi, MC Galabi. So wanadai ya kwamba ni moja kati ya vitu ambavyo vimemfanya labda asitokee. Moja kati ya mambo ambayo yamemfanya asitokee Zuchu ni pamoja na kujua kwamba rafiki yake wa zamani, mtu ambaye waliishi naye na kisha akapindua meza, atakuwepo kwenye usiku huu. Mtu ambaye amemfanya, yani inasemekana Zuchu ni mtu ambaye amefanya Alia aache kazi pale Wasafi. Ni mambo ambayo yanazungumzika, ni mambo ambayo ni rumors ambazo Huwa watu wanazizungumza sana. Hebu tia maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.